Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 21. Somo lisemalo kumbukumbu za makao yetu ya mbinguni. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nao unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Nehemia 9 mstari wa 6. Kuna uzuri katika fahari maridhawa bondeni, katika miamba makubwa mizito. Kuna fahari katika milima mirefu inayoonekana kana kwamba imegusa mbingu. Kuna miti mirefu yenye majani yake mazuri, mashina ya majani, chipukizi linachomoza, ua linachanua, miti ya misituni na kila kiumbe hai. Vyote huielekeza akili kwa Mungu mkuu na aliye hai. Kila mwelekeo wa utu wetu hushuhudia kwamba yupo Mungu aliye hai, na tunaweza kujifunza kutoka kwenye kitabu wazi cha asili masomo ya thamani kuhusiana na Bwana wa mbinguni. Katika kujifunza huku, akili inapanuka, inakuzwa na kuinuliwa na kuwa na njaa ya kujua zaidi juu ya Mungu na ukuu wake. Tumeamsha mioyoni mwetu hisia si tu za unyenyekevu na kicho, bali pia za upendo, imani, tumaini na utegemezi kamilifu kwake yeye ambaye ni mpaji wa mazuri yote. Na kadiri ninavyoangalia kazi zake za ajabu na kuona ushahidi wa uweza wake, najikuta nikiuliza, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Zaburi 8 mstari wa 4. Ukuu na utukufu wote wa vitu hivi vya ajabu katika nyumba ya Mungu vinaweza tu kupokelewa jinsi vilivyo akilini, vikihusishwa na Mungu na makao yajao ya furaha kuu anayoandaa kwa ajili ya wale wampendao. Wakati tunapoongea kwa uhuru kuhusu nchi nyinginezo, kwa nini tukae kimya kuhusiana na nchi ya mbinguni na makao yasiyojengwa kwa mikono ya milele huko mbinguni? Nchi hii ya mbinguni ina umuhimu mkubwa kwetu kuliko mji mwingine wowote au nchi hapa duniani. Kwa hiyo inatulazimu kufikiri na kuiongelea hii vyema, yaani nchi ya mbinguni. Na kwa nini tusizungumze kwa kina zaidi na katika hali ya akili ya mbinguni kuhusiana na zawadi ya Mungu katika asili?
Amefanya mambo hayo yote na kukusudia kwamba tumwone Mungu katika kazi zake alizoziumba. Vitu hivi ni vya kumfanya Mungu adumu kuwa katika kumbukumbu zetu na kuinua mioyo yetu kutoka kwa mambo ya kidunia na kuifungamanisha katika vifungo vya upendo na shukrani kwa Muumbaji wetu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kumbukumbu za makao yetu ya mbinguni. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuhusiana na mji wetu mzuri wa mbinguni. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.